Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Natumaini uko poa kabisa. Nimeona stori kubwa ya kimichezo na burudani hapa kupitia kwa mshabiki wa Simba kindakindaki Agi Simba ameandika aitwe timu ya taifa akiwa ameposti picha Abdulrazak Mohamed Hamza, beki kitasa wa Simba huyu. Ameandika sifa ya kwanza ya kumuita mchezaji wa timu ya taifa kiwango bora lazima awe nacho ambacho anakuwa amekionyesha. Fomu Abdulrazak Mohamed Hamza anastahili kuitwa timu ya taifa. Lakini dakika chache zimepita hapa, kikosi cha timu ya taifa kimeshatangazwa na mwalimu Hemed Suleiman Morocco. Jina la beki wakati wa Simba Abdulrazak Mohamed Hamza limetokea na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kitaenda kucheza michezo miwili dhidi ya Congo DRC. Watacheza back to back na Taifa Stars wataanzia kule Kinshasa Congo, then wanakuja kumaliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naona comment zimekuwa nyingi sana kwa hii taarifa ambayo imeweza kujitokeza. Je, nafasi ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Baka, pia yuko pale Bakari Nondo Mwamnyeto itakuwaje? Bwana mdogo ataingiaje pale wakati ile safu ya timu ya taifa ukitazama inaongozwa na wachezaji ambao wanatoka kwenye kikosi cha Young Africans? Lakini sasa Abdulrazak Hamza, mchezaji huyu wa Simba Sports Club, naye pia ametokea kwenye hiki kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Wacha nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kuzicomment hapo. Wanasema wamwache tu wasitumizie mchezaji wetu. Wanasema kwa hiyo bora Hamza wetu aendelee kupiga atizi la ubaya ubwela. Wewe anasema ni kweli unachokisema, lakini sioni umuhimu wa kuitwa timu ya taifa alafu akae mbao ndefu. Kocha wa timu ya taifa hata hawezi kuvunja utamaduni wa kumpanga Ibrahim Abdullah Baka pamoja na Dickson Job. Lakini anasema sio kuitwa timu ya taifa, ni kwamba hakuna beki anayemfikia kwa sasa, kwamba Abdulrazak Mohamed Hamza ameuasha, hakuna beki ambaye anaweza akamfikia kwa sasa. Huyo anasema unanikumbusha Victor Costa, nyuma ya huyu mwamba anajua sana. Huyo anasema sasa timu ya Tanzania akacheze kwa nani? Kuna Baka alafu kuna role model wake Dickson Job. Sasa yeye atacheza wapi? Huyo anasema kwa nini mmemwita timu ya taifa? Timu ya taifa ina madhara sana, majeruhi mengi yanaweza kumpata. Mwache tu aendelee kusalia Lunyas. Huyo anasema asiitwe maana watamharibu. Huyo anasema kitasa cha gereza shosho. Wanasema kuna muda mimi nakasirika sana, kwa nini kwani lazima aitwe timu ya taifa? Wewe hapa anasema hapana, asiitwe timu ya taifa, inamuumiza. Wewe anasema tusiingie mtego wa kumpigia mchezaji wetu aitwe timu. Kule kuna wataalamu wanajua kufuatilia hawa wachezaji. Baada ya kusema hayo, kiukweli nitashangaa sana kwa sababu Mwamnyeto anakalia mbao ndefu, pale pana Dickson Job, lakini pia pana Baka. Kwa hiyo I say hii inawauma sana endapo Hamza ataitwa. Wewe anasema hichi kitasa lazima kiitwe. Wallahi mimi nawaambia. Wewe anasema asiitwe kabisa, ila apate muda wa kupumzika ili akirudi aendelee kuwakomesha. Wewe anasema sio lazima wamwache aitumikie Simba. Kucheza national team sio lazima. Taifa lina watu zaidi ya milioni 70. Wewe anasema aitwe akafanye nini tena? Wewe anasema hapana, kwa nini aitwe akaumizwe? Asiitwe tu, abaki tu. Wewe anasema sawa, hatujakataa kuitwa timu ya taifa, ila anaenda kumtoa nani kwenye kile kikosi? Wewe anasema mwache enjoy kazi yake mpya kwa sababu aongeze uzoefu wa kutoshwa, asibebeshwe sifa nyingi kwa sasa. Wewe anasema hata asipoitwa timu ya taifa tunachohitaji huko Stars matokeo ushindi yapatikane. Wewe anasema GSM ni mfadhili wa Dodoma Jiji, ahadi iliwaponza. Wewe anasema muda utaongea, mwacheni kwanza Hamza acheze mpira bila pressure, huko timu ya taifa ataenda tu. Wanasema hatutaki utabiri wa wachezaji wetu. Wanasema kikubwa tusaidie Simba tupate mafanikio hayo, mengine ya ziada tu ama mengine yatajitokeza tu. Huyo anasema kwani kocha hamuoni?
Hayo mimi sipendi aitwe kwenye kikosi cha taifa. Hata Morocco kama amependezwa naye basi atamwita. Wewe anasema mzito huyo jamaa. Wewe anasema aitwe kufanya nini? Wewe anasema hatutaki shinikizo. Wakitaka wamuite, wasipotaka wamwache. Wewe anasema hatutaki. Wewe anasema hatutaki wamuite maana timu ya taifa inatukosti sana kwenye maandalizi za timu yetu. Wawaite wachezaji ambao wamezoea kuwaita. Huyo hapa anasema yani sipati picha dirisha dogo Mpanzu, Feitoto, alo itakuwa ni hatari sana. Wewe anasema asiitwe, tuna jambo letu tarehe 19. Wewe anasema mwacheni kijana. Wewe anasema wamwache tu, acha waite watatu hao. Wewe anasema ili wamuumize. Wewe anasema asiitwe huko ataumia bure. Anasema timu ya taifa akaitumikia halafu awe kama yawe kama yale ya Kapombe. Naona comment zimekuwa nyingi sana, lakini watu wanajaribu kujiuliza maswali. Je, pale kwenye kikosi cha Stars pale kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Abdullah Baka, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Hamza anaenda kuchukua nafasi ya nani? Unaweza ka comment hapo. Hamza unaona anaweza akachukua nafasi ya nani kati ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Baka, bila kusahau Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini nitakukumbusha tu wakati huyu Abdulrazak Hamza, Mohamed Hamza anasoma Morogoro Sekondari, walikuwa wanapacha vizuri sana na Dickson Job kwenye timu ya shule. Hawa watu wamewahi cheza pamoja timu ya shule. Kwa hiyo walikuwa na safu nzuri sana ya ulinzi, Abdulrazak Hamza pamoja na Dickson Job. Safu yao ya ulinzi wakati wanasoma Morogoro Sekondari ilikuwa vizuri sana. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi naona wanakiongea ni yeye kuziba nafasi ya Henock Inonga Baka. Kwa sasa Simba Henock Inonga Baka ashasaulika kwa performance ambayo anaionyesha Abdulrazak Hamza. Lakini pia kumbuka sakata la Lameck Lawi, bado vyote hivyo ameenda kuvizima. Ni mchezaji ambaye ameingia na performance nzuri sana zile ambavyo anazima. Lakini kumbuka anamweka bench Karaboue Chamou, miongoni mwa wachezaji wa kimataifa hao ambao kwa hivi sasa wanatumikia na Runyas. Wote wameingia hili dirisha kubwa, lakini Abdulrazak Hamza anawaweka benchi. Niwekee comment hapo kwenye kikosi cha Stars ambacho kitaanza kwenye michezo miwili dhidi ya Kongo. Naona Hamza anaenda kuchukua nafasi ya nani? Kati ya Dickson Job, Ibrahim Abdullah Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kumbuka hao wote ni vitasa, wana uzoefu, wamecheza mara kadhaa national.